Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Ncha Kali Podcast, karibu sana katika Ncha Kali Podcast, ikiwa ni siku nyingine nzuri na diriki kukukaribisha katika podcast yetu ya siku hii ya leo. Mimi naitwa Rajab Msami, ndiye ambaye nitaendesha podcast yetu ya siku ya leo. Ni ada yetu katika Ncha Kali Podcast, mara zote huwa tunakuwa na wageni wanaotutembelea ambao tunafanya nao mazungumzo katika podcast zetu hizi. Niendelee kukukumbusha kuwa una fursa ya kufuatilia podcast zetu zote tulizofanya kupitia katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la ADPlus Swahili, lakini pia unaweza kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina hilo hilo la ADPlus Swahili. Lakini kwa wapenzi wa podcast, unaweza kufuatilia podcast zetu kwa njia ya sauti pekee kupitia platform zote za podcast ikiwepo Google Podcast na nyinginezo. Kote huko utatupata kama ADPlus Swahili. Na rejea kukueleza, naitwa Rajab Msami, nikukaribishe uwe nasi katika Ncha Kali Podcast ya leo. Leo tunaye mgeni ambaye tutakuwa naye katika podcast yetu ya leo na tutampa fursa aweze kujitambulisha yeye mwenyewe kwa majina, anaitwa nani, halafu tutaendelea. Lakini nikusihi sana, leo ni miongoni mwa podcast ambazo zitakunufaisha sana sana sana, hivyo ni kuombe utufuatilie kwa umakini mkubwa. Karibu sana Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kwa niaba yao, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, karibu sana uweze kujitambulisha, nikupe fursa hii ili watazamaji waweze kufahamu kwa majina yako kabla hatujajua kwenye podcast leo nini tutakwenda kuzungumza pamoja. Karibu.
Naam, yangu majina naitwa Al-Akh Uthmani Isa Uthmani Ruchungura.
Karibu sana Sheikh Uthman Isa Uthman katika Ncha Kali Podcast. Tunafahamu leo ndio mara ya kwanza unashiriki katika kikao hiki cha podcast pendwa kabisa ya Ncha Kali. Nikukaribisha sana Sheikh katika Ncha Kali Podcast. Naweza kudiriki kusema ni miongoni mwa meza nzuri sana yanapokuja swala la mazungumzo. Na itakuwa ni kiu kwa mtazamaji wetu kutaka kufahamu tutakwenda kuzungumza nini leo katika Ncha Kali Podcast. Karibu uweze kueleza hilo, alafu moja kwa moja tuweze kuanza mazungumzo yetu.
Naam, Allah tabaraka wa taala kwa muda huu akitujalia, ninalenga kufikisha kwa ndugu zangu watazamaji wa TV yetu pendwa mahasini al-adala fil Islam wa fi da'wa, ubora au uzuri wa uadilifu katika Uislamu hasa katika nyanja ya dawa. Lakini tunaposema adala inakuwa imeenea maisha ya kila siku ya mwanadamu na Muislamu hasa. Naam.
Kwa hiyo ni ubora wa uadilifu,
Yani katika uzuri wa Uislamu, ni uadilifu katika maisha yetu tunayoishi
katika uzuri wa Uislamu kwa ujumla wake. Lakini leo umesema tutajikita zaidi katika dawa
katika mlango wa dawa, katika yale maisha ya watu wanaofanya kazi ya dawa, muamala wa baina ya watu, kwa sababu kuna miono tofauti katika uoni wa wewe unavyoona na mimi navyoona na yule anavyoona.
kabisa.
Sasa katika mambo ya maono kama haya, kuna mambo ambayo ni ya kiitikadi na kuna mambo ambayo ni ya kifikihi. Sasa hii miono lazima tuwe ni waadilifu. Itikadi ni kitu kilichokata moja kwa moja, hakina kona. Lakini katika fiqhi kuna uwanja mpana. Kwa hiyo siwezi kumlazimisha Bwana Rajabu Msami katika baadhi ya maono ya kifiqhi aone kama mimi, labda ameona kwa wanawachuoni wetu ambao na wao wametofautiana. Sasa tuwe waadilifu kama watu wa da'wa pale ambapo mwenzako mwanadawa hakuona kama wewe.
Shekhe, tuanzie hapo. Imekuwa vyema umechagua mlango mzuri zaidi wa kujikita zaidi. Tumesema tutapita kiujumla katika swala zima la uadilifu.
Naam.
Lakini katika dawa hapa ndipo ambapo kikao Chetu kitajikita zaidi. Imekuwa jambo jema sana hususan katika zama tulizonazo, haswa masiku tulionayo. Dawa imekuwa na changamoto nyingi. Miongoni mwa changamoto zake ni pamoja na hili ambalo umeweza kulisema, uadilifu katika dawa. Limekuwa ni jambo ambalo limekuwa ni changamoto kubwa hususan katika siku hizi za karibu. Kabla sijasonga zaidi na kukuuliza mengine mengi kuhusiana na hili, kwanza ningependa kufahamu ni kwanza na kupongeza kwa kuchagua mada hii na kuamua kujikita zaidi katika mlango huu wa dawa kutokana na mazingira, na kupongeza kwa sababu ni mada ambayo ndio nyakati zake hasa. Yaani nimeipenda pia ilipokuja kwenye meza ya podcast kwa sababu ndio nyakati zake. Yaani kama ilikuwa ni jambo kulifikisha, basi kwa masiku haya tulionayo ndio wasaa mzuri wa kuweza kulifikisha. Swali langu litakalofuata ni ulifikiria nini? Kwa nini uliamua kujikita zaidi katika mada hii hususan mlango wa dawa? Kwa nini hii?
Mimi nimechagua mlango huu au mada hii ya uadilifu katika mlango wa dawa kwa sababu nawaona watu wa dawa, maduati, mashekhe wetu, inafika mahala katika miono nilivyogusa katika mambo ya kifikihi, hasa katika ijtihad, kwenye kujitahidi kunatokea mambo mengi, watu wanajitahidi, lakini katika zile jitihada ukikuta mwingine anamsema mwingine, utadhani mtu kakufuru, wakati ni jitihada. Na ijtihad imekuja kauli ya Mtume Muhammad sallama, mwenye kujitahidi akapatia ana ujira mara mbili, na mwenye kujitahidi akakosea ana ujira mara moja, na kule alikokosea aandikiwi kwamba kakosea.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ni masala haya na ni kanuni kaiweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Kwa hiyo ulama wetu tangu huko zamani azali wamefanya hizi juhudi, zimekuja mpaka leo. Sasa katika zama zetu tunazoishi, mtu akiwa ampenda shekhe fulani au mwana wa chuoni fulani, ataka atembee kama yule anavyotembea, wakati ni katika mlango wa jitihada. Kwa hiyo ukuta watu wamekosa uadilifu wa mtu kusema kama unafikisha kitu fulani ambacho kina ikhtilafu za wana wa chuoni, uwe wazi useme mwanachuoni huyu hapa kapita hapa, kapita hapa, na huyu aliyepita hapa na mimi nimepita kule. Awa katika jambo hili halina makindano, alikwenda hivi sawa, kwa sababu hapa ni mlango wa ijtihad. Lakini aiwi sasa kwenye zama tunazoishi kwamba kumepatikana mpaka makundi mengi kama tutakavyokuja kuona huko mbele, kwenye mlango wa watu wenye itikadi moja na manhaji moja, lakini makundi yamekuwa mengi.
Lakini kuna makundi.
Hili kwa sababu gani? Uadilifu umekosa, na wakati mwingine mtu anakuwa anajua, sababu hao wanawachuoni au wanadawa wetu au mashehe wetu wanakuwa wanajua kwamba hili ni la Imam Shafi'i, ili ni la Imam Malik, ili la Imam Ahmad, lakini analazimisha ye kama ampenda Imam Ahmad basi, au kwa mashekhe wetu wa kisasa wa zama zetu, mtu kama mpenda Ibn Uthaymin basi yeye hataki kusikia katika suala hilo Albani. Kama anampenda Albani kwenye suala hilo hataki kusikia Bumbazi. Wakati unakuta masala haya yako na yameelekezwa vizuri bila magomvi, lakini watu wamehamana, watu hawasalimiani kwenye mambo ya ijtihadi. Ndio maana nikachagua kwamba tuwe waadilifu katika jambo hili la da'wa na maduati.
Sheikh, kwa maelezo yako umesema kwamba unaona maduati namna ambavyo wanavyofanya dawa zao, na unaona hili umekuwa ukiliona kwamba watu umehitimisha kwa kauli za maneno mawili kwamba watu wamehamana, watu wamegombana kutokana na mambo haya. Kabla hatujazungumza mambo yenyewe kwa undani, unadhani nini kimepelekea hali hii?
Mimi nadhani ndio maana nikachagua hichi kipengele kwa sababu tutapata mwongozo wa maneno ya Allah tabaraka wa taala, na tutapata baadhi ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika matukio yaliyokuwa yakitokea, kwamba Uislamu nataka tuweje katika masala yanapotokea kwamba jambo linamhusu Msami na Msami ni mtu wangu, lakini Msami kaenda ndivyo sivyo, nifanye nini?
Sallallahu alaihi wasallam. Nifanye nini?
Uislamu unataka nini? Kwa hiyo hili ni suala ambalo limetukosa, pamoja na kwamba tunachangamka sana kutengeneza ubinafsi wa imani, ubinafsi wa ubora wa uchamungu binafsi, lakini wanawachuoni wanapoingia ndani katika mlango wa uadilifu wanasema mlango wa uadilifu unataka kumfanya mtu mwenye binafsi Kwamba aonekane ni bora, lakini uadilifu unakwenda kwa mwingine na yule mwingine ndio bora zaidi. Yani wewe usije ukawa ni mbora, unaswali, unafunga, unafanya ibada zako vizuri, lakini inapokuja katika suala zima la ukati na kati, katika kwamba fulani kaenda kinyume au kuna jambo fulani limekwenda kinyume na ni haki ya mtu fulani, lakini sasa we humpendi, hapo sasa ndipo inapotakiwa kwamba uadilifu unapita kuliko mtu kuwa yeye binafsi.
Ndio.
Kama yani ni mfano inakuja masaili haya, nadhani mashekhe wetu wanayazungumza sana, ya mifano mbalimbali. Kuna mfano wa mwana wa chuoni wetu mkubwa Ibn al-Mubarak, anasema moja ya kisa chake, alikuwa anakwenda haji, lakini haji hii ilikuwa sio ya sheria, yani sio ya fardh.
Naam.
Alishahiji, ana kundi lake anakwenda nalo.
Naam.
Wamekwenda mahala, kwa zama za zamani hakuna ndege, watu wanakwenda kwa misafara ima ya farasi ama ya ngamia.
Ndio. Ngamia, naam.
Sasa wamefika mahala katika moja ya vitongoji huko mbele. Sasa Ibn al-Mubarak kama mwana wa chuoni, kama mtu kiongozi, apita mitaani kwenye lile eneo alilopiga kambi kidogo, akamuona mwanamama kwenye jalala, mazbala yuko pale ana angalia angalia cha kuchukua, akavutika naye sana. Alipokwenda pale akazungumza naye, akamwambia una tatizo gani? Huyu mama akajibu kwamba mimi hali yangu ndivyo sivyo, maisha yangu magumu, nina watoto mayatima, mimi mjane.
Naam.
Kwa hiyo baadhi ya siku wenye nacho wanaweza kuwa wamebakiza, kwa hiyo nakuja kuangalia hapa chochote cha kwenda kunisaidia nyumbani. Lile jambo lilimvuta sana Ibnul Mubarak. Alichofanya yeye, aliona kwamba ile utekelezaji wa jambo la haji ambayo ni ya sunna si wajibu tena, kwa sababu ilishapita, alishatekeleza na aliyokuwa nao sehemu kubwa ameshatekeleza.
Alishatekeleza. Naam.
Kwa hiyo kama kiongozi wa msafara aliwataka kwamba haji yetu inaishia hapa, sababu sasa haya ni maslaha. Ilikuwa kwenda haji ni maslaha ya hasa ya mtu binafsi, lakini haya kusaidia jamii hii ambayo inaonekana kuna wajane na mayatima, hii ni amma.
Naam. Naam.
Kwa hiyo maslaha ya upamoja yanatangulizwa kuliko maslaha ya mtu binafsi.
Maslahi binafsi.
Kwa hiyo tunaposema uadilifu, maana yake ni kwamba ni maslaha ya amma, kwa sababu Allah kama tutakavyokuja kuona hapa alivyoeleza katika maslahi ya kuenea jamii, ameongea kwa uzito.
Naam.
Kwa hiyo uadilifu, unaweza ukawa ni Muislamu bora, lakini ubora wako ni binafsi yako wewe. Kinapokuja kwenye jambo la uadilifu, kuwafanyia wengine uadilifu linakuwa linaenea jamii.
Sawa sawa, hapo Shekhe umeeleweka vizuri sana. Haya, mimi kwa sasa hivi nadhani nitakuuliza swali moja la mwisho, alafu nitakupa fursa ya twende moja kwa moja katika kile ambacho umeandaa kwa ajili ya mazungumzo yetu ya leo. Swali langu ligusia mwanzo, mada yetu ukiangalia inajikita zaidi kwa maduat, sababu haswa wao ndio ambao hili linawahusu, huu uadilifu wao ndio wanaotakiwa kuufanya zaidi, na lakini wanaoathirika zaidi ni wanaolinganiwa, ambao wakati mwingine wengi wao nakuta hata ilmu yao ni ya hali ya kawaida sana.
Naam.
Uligusia mwanzo kwamba kuna masuala ya kiitikadi ambayo yenyewe yamekwisha kunyooka na kuna masuala ya kifiqhi.
Naam. Naam.
Kwa mtu ambaye ndio anatusikiliza anaweza akawa kidogo pale hakukupata, yani ya kuona kwamba yamekaaje masuala ya kiitikadi na masuala ya kifiqhi katika kutofautiana, katika ikhtilafu. Unaweza ukatupitisha kidogo hapa kwa mtu ambaye anatazama aweze kutuelewa, alafu twende moja kwa moja sasa tukaangalie dua mtu ambaye yeye ni dai anatakiwa awe muadilifu kiasi gani. Karibu.
Naam. Tunapozungumzia itikadi, na ndiyo kazi ya manabii.
Naam.
Allah tabaraka wa taala akawatuma manabii kuja kuwatengeneza watu katika kumuitakidi Allah kwamba ni mmoja. Kwa hiyo hasa kwa ufupi sana, itikadi inahusiana na arkanul iman.
Naam.
Arkanul iman, zile nguzo sita zile, ile ndio itikadi kabisa, kwamba kushuhudia Allah tabaraka wa taala, malaika zake, vitabu vyake, mitume wake, kuamini siku ya mwisho, kuamini qadar.
Naam.
Hii ndio itikadi. Inakwenda mpaka Allah yuko wapi mfano. Kwa hiyo hii ndio jumla pale kwamba hii ndio itikadi, na ndio swala ambalo lilimleta Jibril alipokuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya masahaba.
Naam.
Alianza Alislam, kisha aliman, kama ilivyoipanga ilivyokuja katika hadithi ya Umar ambayo iko katika Sahihi Muslim.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ndio itikadi hiyo katika Ahla Sunna wal Jamaa.
Naam.
Mtu akisha itakidi hayo kwamba yani kuanzia Allah ni nani, malaika ni nani, na sifa zao kwa namna wa kitabu na sunna, huyu ni Ahla Sunna wal Jamaa moja kwa moja, qat'an, wana hakuna mashaka.
Naam. Naam.
Sasa inapokuja katika mlango wa fiqhi ni katika masala ya ibada na muamala wa kila siku ndani ya swala, mambo ya zaka, mambo ya ndoa, hii ni fiqhi.
Naam.
Sasa unakuta hapa kuna viwanja vipana. Wana wachuoni wetu hawa tunawataja, walimu wetu, Allah awarehemu waliokwisha tangulia na waliokuwa hai, Allah wahifadhi, wanafanya kazi kubwa ya kufundisha na kuandika vitabu.
Amin. Amin.
Kwa hiyo utasikia Imamu Ahmad Hanbali hapa kasema hivi, Imamu Shafi'i rahmatullah alayhi kasema hivi, Imamu Abu Hanifa kasema hivi, Imamu Maliki kasema hivi, Imamu Al-Auza'i kasema hivi.
Naam. Kasema hivi.
Maimamu wako wengi, ingawa maarufu ni wanne katika madhahibu yao katika upande wetu huu wa Afrika Mashariki au duniani.
Naam.
Allah alitia baraka kulingana na alivyokuwa yeye amewapa vipaji. Sasa haya masaili yakija, isije ikawa mimi nampendelea sana labda Imamu Ahmad katika jambo fulani, sasa akaja Imamu Shafi'i na jambo jingine, mimi wa Ahmad nikamwona Imam Shafi'i aliyemfuata hana maana, muda wa kuwa Imam Shafi'i ni imamu wa sunna vile vile, ni imamu wa ahla sunna wal jamaa. Hawa wote ni maimamu wa ahla sunna wal jamaa, kwenye itikadi yao ni moja. Kwa hiyo na huyu ambaye ameamua kumfuata mmoja katika maimamu, itikadi yake ni ahla sunna wal jamaa. Sasa aiwe katika mambo ya fiqh kama mfano huo nilioleta, basi sisi tuachane, tukindane, au mambo ya ijtihadi kama tutakavyoona hapo mbele. Mimi nakumbuka humu mjini miaka ya 2007
Naam.
mmoja katika maduati hapa nchini maarufu, hatuwezi kutaja jina lake, lakini mifano itaonyesha, yeye alikuja na msimamo wa kwamba watu kuwa na miasasa ni kitu ambacho si sahihi, huu ni uhizbi, unaona.
Naam.
Na hili jambo namna alivyokuwa na bayani, ni msomi mzuri, lilipata sana kundi, unaona, akapata watu mashallah wakamfuata na msimamo wake kuonekana. Mashekhe waliotangulia hapa wamekuja wakaanzisha miasasa hii, miasasa inagawa umma, hii ni uhizbi, si usalafi. Lile jambo limekwenda ndani ya miaka miwili au mmoja, jambo lile ambalo alilieleza na wenzake walimjibu mashekhe waliotangulia kwamba jambo hili si dini, lakini nchi hii tunayoishi ina uongozi wake ambao si wa sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo watu wote watakapojikusanya mahala sawa kufanya jambo fulani, lazima serikali iwatambue kwamba hawa ni za kimamlaka.
Taratibu za kimamlaka lazima zifuatwe.
Kwa hiyo sisi kufanya hizi taasisi si kwa lengo la kwamba hiyo ndio dini. Huyo bwana alikataa kwa hoja alizokuwa nazo, lakini kwa sababu naye alitaka aanzishe jambo la kuwa na yeye na jamii aifundishe, baadaye alilazimika kuanzisha taasisi na yeye. Lakini wale waliokuwa wamemfuata baadhi yao wakagawanyika, wewe ulituambia jambo hili halifai, yawaje? Sasa hapo ndio uadilifu ulipokosa, kwa sababu yeye alikuwa na lake aloliona labda kwenye moyo wake dhidi ya wenzake. Muda mfupi alipokuwa ameanzisha taasisi akatoa hoja zake, wamwambia hoja unazozitoa ni zile zile ulizoambiwa na wenzio, sasa inakuwaje? Ni dharura, wakwambia walikujibu vile vile. Sasa katika lile kukapatikana kundi jingine.
Sawa sawa, nimekuelewa vizuri shekhe.
Naam.
Moja kwa moja twende sasa tukaangalie swala zima hilo la uadilifu kwa hawa maduat katika dawa. Maduat wanatutazama sasa hivi, na pengine kutokana na yale uliyoyaona kiasi akakupelekea kuchagua mada hii ya uadilifu kwa ujumla wake, lakini tutajikita zaidi katika mlango wa dawa.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Kipi sasa dai anatakiwa asimame ili kuhakikisha anakuwa mwadilifu katika dawa anayoifanya?
Kwanza sisi tuna mwongozo, tuna kitabu cha Allah tabaraka wa taala ambacho ni nuru.
Kabisa.
Kila mwanadawa Muislamu anayejitambua anajua Qur'ani ni maneno ya Allahu tabaraka wa taala, yamekuja ameyatuma yeye Allah tabaraka wa taala kupitia kwa malaika Jibril alayhi salam, na Jibril ndiye mwalimu tuseme wa mitume wote, na mwanafunzi wake wa mwisho katika mitume ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Amemsomesha sio chini ya miaka 23, muongozo safi, na Allah tabaraka wa taala kama tukavyoona akadhibitisha kwamba kazi imemalizika vizuri. Na mtume anaondoka duniani hakuna chenga.
Naam.
Kwa hiyo sisi lazima turudi kwenye Qur'ani, inatuelekezaje kama dai uweje? Hata kama we ni mwanadamu, lakini nafsi yako usiipendelee kuliko maelekezo ya Allahu tabaraka wa taala. Kusitanguliwe chochote katika nafsi yako, katika fikra yako mbele ya Allah akishazungumza.
Naam.
Na Mtume Muhammad sallam ndiye mwalimu wa kitabu hichi, hakuna kama yeye.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yeye alipokuwa akafundishwa na Allah, anatuonyesha sehemu nyingi akimwambia kama tunavyosoma katika suratu Al-A'la, sanuqri'uka fala tansa. Kapewa kabisa dhamana, usiwe na wasiwasi Muhammad, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, usifanye haraka kutikisa ulimi juu ya Qur'an, we tulia, tutakufundisha. Kwa hiyo mtume katika ule muda aliyokaa darasani akifundishwa na Jibril alifanya kazi nzuri ya kuelekeza dini hii kwa mujibu wa kitabu. Kwa hiyo mwana da'wa yoyote anayefanya da'wa hii lazima ajitahidi kurudi Qur'ani na mwelekezaje katika kitu fulani. Kuna kisa kidogo hapa nikiguse, nilikuwa ninakisoma cha mlango wa uadilifu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Moja ya siku katika miamala aliyokuwa anaifanya na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, miongoni mwao ni Mayahudi, amefanya nao muamala.
Naam.
Sasa katika Khaibara, kabla hawajaondoka pale, aliwahi kumtuma sahaba Abdullah bin Rawaha radhiyallahu anhu arda aende kufuatilia yale watakayotolea malipo katika mazao yao upande wa matunda kama labda tende na nini.
Naam.
Sasa alipofika pale, yani katika kile kisa cha kuonyesha ubora, kwa sababu ni mwanafunzi wa Mtume Abdullah bin Rawaha ameleleka. Akifika pale yule Yahudi akawa na wasiwasi wa kwamba huenda labda kodi itakuwa kubwa. Haya masala yanaeleweka katika mambo ya kodi, watu hutanguliza rushwa.
Naam.
Kwa hiyo akawa anataka atoe rushwa kumpa Abdullah bin Rawaha, ima amkadirie kwa chini alafu mambo yaishe, huyu arudisha atakachokurudisha kwa Mtume.
Naam.
Abdullah bin Rawaha, sikia mafunzo aliyoyapata kutokana na mifano uliyoniuliza juu ya mwanadawa anatakiwa kuwaje.
Naam.
Alimwambia, wallahi hakuna kiumbe au viumbe ninaowachukia katika mgongo wa ardhi kama ninyi Mayahudi. Nawachukia sana, kwa sababu ninyi maadui wa Allah, ni maadui wa Mtume. Lakini katika suala la uadilifu, yani kuhakikisha kwamba wewe unatakiwa utoe kiasi gani katika ile mali niliyotumwa kuelekezwa na Mtume kuchukua chochote, mimi nitakufanyia uadilifu.
Naam.
Yule Myahudi anajua uadilifu ni nini, kwa sababu imo katika Taurati, imo katika Injili. Alisema kwa uadilifu ndio maana imesimama mbingu na ardhi. Kwa hiyo mtu wa da'wa itakavyokuwa, wewe usivutwe na nafsi yako na mapenzi yako na uadui wako kukosa kufanya uadilifu, kwa sababu una sehemu ya mwanga ambayo ni Qur'ani inakuelekezaje, una sehemu ya mwanga ambako ni sunna inakuelekezaje. Naam.
Sawa sawa. Kuna neno umekuwa ukilirejea rejea sana, hususan mwanzo wakati tunazungumza hapa kuhusiana na swala zima la uadilifu, ambalo nadhani ni miongoni mwa chanzo cha kuvunjika kwa huu uadilifu katika dawa, yaani miongoni mwa chanzo cha mtu kuupendelea msimamo wake zaidi.
Naam. Tayeb.
Umekuwa ukitaja sana swala zima la ijtihadi.
Naam.
Umetaja na mwanzo wakati tulifungua ulizungumzia kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inahusiana na swala zima la ijtihadi, na pengine yupo anayetutazama ambaye haifahamu.
Naam.
Nataka tujikite kidogo hapa, tumfafanulie aweze kuielewa na aweze kufahamu ni namna gani swala zima la ijtihadi linaweza likafanya watu wakatofautiana.
Naam. Ijtihad ni matukio yanayotokea katika zama za maisha ya wanadamu kwenye zama zao.
Naam.
Tokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumekuwepo na jitihada za masahaba katika baadhi ya mambo, na wakawa hata saa nyingine na wao kwenye jitihada zao wanaenda kinyume, yani hawaelewani katika ile miono. Alafu mwalimu wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakwenda wanamueleza jambo kwamba limetukia hivi, lakini kumepatikana makundi mawili katika hili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo Mtume unasemaje? Lakini Mtume ni mwalimu bora, anapima vile vipimo, unaona, akisha vipima vile vipimo anatoa majawabu. Mfano nitakaotoa zama zile ni kisa maarufu ambacho Kinahusiana na pale Mtume aliposema kuwatangazia masahaba kwamba asisali yeyote swala ya asri isipokuwa amefika Banu Quraidha.
Ndio.
Banu Quraidha ni moja ya kabila la Mayahudi. Kuna kitu Mtume alipata taarifa, ilikuwa ni mambo ya jihadi haya.
Naam. Naam.
Sasa amepewa taarifa na Allah kupitia kwa Jibril kwamba kuna kadha kadha. Kwa hiyo Mtume akatoa tangazo hilo kwa masahaba kwamba labda ilikuwa ni kama saa 5 hivi au ilikuwa kama saa 6 au baada ya dhuhuri kwa majira ya wakati ule pale mamlaka. Kwa hiyo akasema asisali yeyote swala ya la asr isipokuwa amefika Banu Quraidha, na watu hawana magari.
Naam.
Kwa hiyo wengine walitumia labda sijui farasi au ngamia au miguu, lakini tujalie sehemu kubwa ilikuwa miguu.
Ngamia. Naam. Naam.
Watu wakaanza kutembea kuitafuta Banu Quraidha. Ni kipande kutokea pale walipokuwa Madina kwenda huko. Wamekwenda sasa mpaka asri hii inaingia. Sasa ilipoingia kupatikana makundi mawili.
Naam.
Ili kundi linataka liswali, swala imeingia kwa sababu itaelekea inaenda kuzama jua, utapita, inakuwaje?
Wakati utapita swali.
Matokeo yake jitihada zikafanya kazi. Kundi likaamua kuswali kwa kuchelea muda wa asri utapita. Kundi likasema tunaenda na kauli ya Mtume kwamba tusisali swala ya asri isipokuwa tuwe Banu Quraidha.
Bila kufika. Naam.
Wallahi wamefanya jitihada ile na wakakindana makindano ambayo sio ya kuwatoa katika dini, lakini mwalimu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Wakamrejelea kumwambia lililotokea. Mtume wote akasema nyote mmeswibu. Aliyeswali Banu Quraidha penyewe, na watu walio Banu Quraidha waliingia magharibi, asri imekwisha pita ndio wanaingia. Kwa hiyo wakalazimika wasali asri, alafu wasali magharibi, alafu ndio wasali isha. Unaona? Lakini tuchosema ni yale miono kuwa tofauti katika ijtihad, ndio umeuliza. Kwa hiyo hii ni jitihada ambayo Mtume mwenyewe alikuja kufanya nini? Kuonyesha kwamba hakuna tatizo, awa ndio awa nyote sawa. Lakini kuna jitihadi zilikuwa zinatokea baadaye, Mtume anakuwa mkali sallallahu alaihi wasallama kwa kuwafundisha.
Wasallam.
Kisa kingine ni pale alipotuma saria, kikosi cha maaskari wa kisahaba.
Naam.
Ya saria ni pale yeye kushiriki, katuma kikosi kwenda kwenye mapambano. Walipokwenda kule, mmoja akapata jeraha katika mapambano yale, alafu akatoa taarifa za kupata jeraha pale ambapo alipolala usiku, wanasema alijiotea. Sasa akawaeleza wenzake hali ya hewa ilivyo na maji ni baridi sana, akachelea kwamba akiyatumia maji huenda akaangamia. Akatoa taarifa kwa wenzie aliyokuwa nao, wote wakakataa kwamba haiwezekani, uoge bwana, haiwezekani. Kweli akioga yale maji, tarehe ilikuwa imeshafika, akafariki. Alipofariki zile habari zikamkuta Mtume Muhammad sallam.
Wasallam.
Mtume alikuwa mkali, alisema maneno makubwa mazito ya kuonekana kwamba wale waliotoa amri ya mwenzao waoge wakati kaumia na kuna mbadala wake ni kama wamemuua. Na akasema hili ni suala la ujinga, kama mlikuwa hamjui si mngeuliza. Kwa hiyo ilikuwa ni jitihada, lakini iliyokwenda kimakosa. Sawa. Kwa hiyo hiyo mifano zama za Mtume iko mifano tele ilikuwa ikitokea, lakini wakirudi kwa Mtume ima anaonyesha kwamba wote sawa, ama ili jambo hili lingefanyika hivi na ili.
Wasallam. Ingekuwa hivi.
Sasa kwa zama zetu Mtume hayuko tena sallallahu alaihi wasallam, lakini miongozo iko na wanawachuoni waliobobea wako kwa zama zote.
Naam. Wa.
Allah warehemu waliotangulia na wahifadhi waliopo.
Amin.
Sasa kuna ikhtilafu unazisoma kabisa za wanawachuoni ambazo yani wametolea mifano ya mambo kwamba hili jambo hili ni hivi na jambo hili ni hivi, lakini mtu labda akawa amechukua nasi ilivyo kwa udhahiri wake, akawa mkali, na labda amepata mwana wa chuoni mwingine katika hili kwamba bwana jambo hili liko sarihi kwa hadithi hii labda, kwa hiyo sitakwenda hivi. Lakini kuna wanawachuoni labda hao hao katika Ahla Sunna wal Jamaa wametohoa ule uelewa wa hadithi hiyo kwamba tupite hivi na hili jambo halina khilafu, au atakayepita hivi sawa na atakayepita hivi sawa. Sasa ikapatikana kwamba yale mapito yangu niliyopita mimi nimeyapendelea. Nitaleta mfano katika picha hizi leo tunazo za photography na picha kama hizi tunazoziona katika TV haikuwepo zama za Mtume, lakini leo wanawachuoni wametolea fatawa vitu vingi, lakini nimeleta mfano wa picha kulingana na zama zilizoko zimeshakuwa za picha.
Naam. The video, naam. Naam. Naam.
Lakini kuna hadithi ambayo inaonyesha kwamba kila mwenye kupiga picha ni katika moto wa Jahannam. Kila mtu ambaye Yani kama ilivyokuja hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu.
Lakini wanawachuoni wakapatikana kwamba hakuna makindano wala mabishano kwamba picha zilizolengwa hapa ni za kuchora na kuchonga. Hizi kila atakayehusika nazo ataangamia siku ya Kiyama. Lakini picha za photography zimeleta makindano mpaka ikafika mahala kwamba hapana, hizi za photography ni jitihadi fulani iliyofanyika, huyu hajachora wala hajachonga. Kwa ufupi kabisa, katika hili umepatikana makundi mawili, wanaojuzisha na wale wanaoharamisha. Lakini nachotaka niseme, kila kukicha hata kule walioharamisha moja kwa moja wanazidi kupungua, wanazidi kurudi upande wa waliojuzisha, kwa sababu kuna vitu kwa mazingira tunayoishi lazima uwe na picha. Wewe ni dereva, huwezi kukosa leseni, lazima leseni iwe na nini? Iwe na picha. Lakini unasafiri, zama za Mtume hakukuwa na pasipoti. Leo wewe utasafiri nchi ya watu bila kuwa na pasipoti? Alimradi ni vitu vingi, vitambulisho na nini, yani inaingia katika mlango moja kwa moja wa dharura ambayo, lakini wanawachuoni wameonyesha, wako walionyesha kwamba mtu atakayepiga picha kwa dharura kama hizo hakuna makosa.
Naam.
Sasa wewe kama una msimamo ule wa kuonyesha kwamba picha zote ni haramu, tunakuuliza kama unaendesha gari, unaliendeshaje gari bila leseni? Kama unasafiri, unasafirije bila kuwa na pasipoti? Kama ni kitambulisho cha taifa cha NIDA kwa nchi hii, unaishije bila kitambulisho? Kwa sababu leo vitu vyote vimekwisha wekwa kwenye mfumo.
Naam.
Utaulizwa ima kitambulisho cha mpiga kura kinatakiwa picha au NIDA inatakiwa picha. Vipi hali sasa? Nachotaka niseme hapa kwamba unapokuwa mtu wa dawa, kulingana na kauli nzito za wanawachuoni, sio kama mimi kijanafunzi, wako wanaotegemea wamesemaje. Sasa wewe ukija kuwaeleza watu kama dai, uko mimbari, uko katika durusi unadarasisha, sema kwa uadilifu. Mimi msimamo wangu kwenye hili ni hili, lakini mwanachuoni kadha kapita hivi na mwanachuoni huyu kapita hivi. Mimi kwenye hili nimependelea hawa, lakini na hawa ni wenzetu, ni ahla sunna wal jamaa katika hili, ni jitihadi tuna. Kwa hiyo huo ndio mfano wa jitihada.
Sawa sawa, shukran sana kwa maelezo mazuri hayo, Sheikh Othman Issa Othman. Tunazungumza uadilifu katika dawa, ndio mlango ambao tumeamua kujikita nao zaidi, uadilifu katika dawa.
Naam.
Kwa zama tulizonazo, wakati tunaanza mazungumzo yetu, mimi nilisema ni mada nzuri sana, hususan kwa zama tulizonazo. Kwa nini nasema kwa zama tulizonazo? Kwa sababu kumekuwa na msaada mkubwa sana sasa hivi wa kuifanya dawa ifike kwa watu wengi zaidi kwa njia nyepesi zaidi, zikiwemo maendeleo ya teknolojia. Ndio maana leo tuna Africa TV kama hivi, tunafanya Ncha Kali Podcast kupitia Africa Plus Swahili. Hii teknolojia kama hizi, kuwepo kwa mitandao ya kijamii na vitu kama hivi vimepelekea dawa imekuwa nyepesi, inafika kwa uharaka kwa watu wengi zaidi, kwa uwepesi kabisa. Shekhe, inaweza ikafanyika khutba Bujumbura, Burundi, sawa, khutba ya salatul Juma saa 7:30 au saa 7:20 salamu ya swala ya Ijumaa inatolewa, watu wamemaliza swala. Saa 7:05 hutuba ile ikawa imeshafika Dar es Salaam, mtu akaweza kuisikiliza akapata ujumbe uliopatikana katika hutuba. Msingi wangu ni kwamba dawa inaweza kusambaa kwa kasi ya ajabu kabisa kutokana na msaada wa hivi vitu, teknolojia pamoja na utandawazi. Maana yake ni kwamba vivyo hivyo, yani kama dai au maduati hawatokuwa waadilifu, maana yake kule kutokuwa kwao waadilifu kutasambaa pia kwa ajabu sana, kasi ile ile vile vile, kwa sababu teknolojia haitopendelea, kwa sababu kilichopo pale ni nguvu ya usambazaji. Maana yake usambazaji utakuwa vile vile, na pengine inaweza ikawa ni sababu ya kuzaliwa kwa makundi mengi tofauti tofauti, kwa sababu ikabaki hivyo, yani nguvu ambayo maduati watakuwa wameitumia kwa kukandia au kwa kutokuwa waadilifu katika misimamo wengine ambao watu wamechukua, sawa.
Naam.
Maana yake inawezekana mwanafunzi anayepokea kutoka kwake au yule atakayepokea kutoka kwake akabeba na nguvu ile ile, Yaani naye akawa ni mtu wa kukata kabisa msimamo mwingine ambao uko kinyume na wao. Sawa, unanielewa Sheikh hapa?
Nakuelewa.
Maana yake msingi wangu sasa, swali langu nalotaka kuuliza, hii tunaitoaje katika jamii? Kwa sababu katika siku za kawaida, siku za hivi karibuni kumekuwa na makundi makubwa sana ambayo yamezalishwa na kutokuwa na uadilifu katika dawa, yamezalishwa na dawa hii ya kutokuwa na uadilifu kwa sababu ya msaada wa teknolojia na utandawazi. Na haya makundi yamekuwa yakikua kwa kasi kwa sababu ya msaada wa hivi vitu viwili. Maana yangu ni kwamba hili unalionaje? Kwa sababu kama dawa inakwenda kwa kasi sana kwa sababu ya msaada hivi vitu viwili, maana yake kinyume chake, kama dawa hii inayokwenda kwa kasi isipopelekwa kiuadilifu, maana yake dawa ambayo haiko katika uadilifu itakuwa inakwenda kwa kasi sana.
Kasi.
Hili unalionaje?
Kwanza mimi naihusia nafsi yangu na kuwahusia wenzangu kumcha Allah tabaraka wa taala, hasa watu wa da'wa, kwa sababu sisi ni warithi tunaomrithi Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam.
Kila watu wana role model wao.
Kabisa.
Sisi Waislamu amma na adduatu khasa, Mtume ndio role model wetu na wanafunzi wake.
Naam.
Na ndio maana katika ile kauli iliyokuja wanawachuoni wetu wa kisalaf wanatuambia tutaufahamu huu Uislamu kwa mujibu wa kitabu na sunna juu ya ufahamu wa wema waliotangulia.
Waliotangulia.
Kwa hiyo lazima tuangalie ufahamu wetu, miono yetu, kwamba je, tunavyokwenda ni sahihi? Kwa hiyo mimi nasema tumche Allah juu ya suala zima la vyombo hivi na uadilifu juu ya wenzetu. Na ndio maana msingi wa aya ambayo nataka niisome sasa inatuelekeza kama sisi Waislamu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndiye ametuumba na anajua madhaifu yetu na ametuwekea nyongo na ametuwekea mahaba, kuna kuchukiana na kupendana.
Naam. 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 Naam.
Allah kaweka kanuni na Mtume kaweka kanuni. Turudi kwenye misingi. Hata kama mimi namchukia fulani na alani, lakini kama ni haki yake lazima nimpe ile haki. Kwa hiyo nasema kwa pamoja kwamba sote kwenye hili tumche Allah tabaraka wa taala, tusitumie hivi vyombo kwenda kudhalilisha au kwenda kuharibu kile ambacho tulitakiwa tukitengeneze, kwa sababu Allah kaweka kanuni miongoni mwake katika kisa cha Ifki alichosingiziwa mama yetu radhiyallahu anha warda, mama Aisha, pale walioshiriki kutawanya zile habari walifanya juhudi nyingi kama zinavyojulikana, lakini Allah katika moja ya kipande cha aya Surati An-Nur asema watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim.
Habari, naam. Naam.
Unaweza kuwa unafanya kitu unaona ni chepesi, lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala ni kikubwa mno. Miongoni mwake kitu kikubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala ni kutoa haki ya mtu, ndio ukakosa ule uadilifu. Na pale ndio nikakueleza kwamba wewe binafsi kuwa bora katika uchamungu wako ni kitu cha nafsi yako, lakini suala la uadilifu ni la watu wote, au watu wote kwa namna utakavyosoma aya watakavyokuwa, mradi kile kitu kilipofika kwamba haki imekuja ni ya yule ambayo haumtaki, lakini ni haki yake, Allah anakutaka umpe ile haki. Na ndio pale hadithi maarufu husemwa sana kwenye vyombo vyetu hivi kwamba siku ya Kiyama watu watakuja na swala nyingi, watakuja na haji nyingi na sadakati nyingi, bali riwaya inaonyesha kwamba milima mikubwa ya amali, lakini kwa sababu kamsingizia huyu, kamdharau huyu, kampiga huyu, basi mali, yani amali zake zile zinabadilishwa, anapewa yule aliyemdhulumu, sawa, alafu yeye anarudishiwa makosa ya wale ambao kawadhulumu, alafu bahati mbaya waliyadha billah anatupwa motoni. Kwa hiyo uadilifu utakapokosa, sio kwamba utaharibu duniani tu, unaenda kutuharibia akhera. Yani usighiribike na matendo yako kwamba mimi nasali, mimi ni dai mzuri, mimi nafundisha watu. Unaweza kuwa unafanya kwa ajili ya wengine. Ndio maana naihusia nafsi yangu na kuwahusia wenzangu katika mlango wa da'wa, sisi tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam na wema waliotangulia waliokuwa ni wanafunzi wa Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilipokuwa inafika mlango wa uadilifu ilikuwa inakuwaje?
Sawa sawa Sheikh, katika swala hilo hilo la uadilifu kwa maduati, kuna vitu nataka nikuulize, halafu utaweza kutueleza kwamba ama Ufanyikaji wake kwanza ni uadilifu katika dawa, ama vinatakiwa vifanyike vipi? Jambo la kwanza ni ambavyo kimsingi vitu vimekuwa vimeshika kasi sana katika zama tulizo nazo, hususan katika siku za hivi karibuni. Jambo la kwanza, kumekuwa na rudud nyingi sana, watu wanapigana sana radi.
Naam.
Hili limekaaje? Kwa swala la radi ni radi hapa nazungumza kwa hizi radi ambazo tumezoea kuziona, kwa sababu bila shaka unapita katika mitandao ya KIjamii na kwa namna moja au nyingine zinasambazwa sana hizi radi ambazo tumezoea kuziona.
Naam. Naam.
Ndio inavyostahili kwa dai kufanya, au kuna namna nyingine ambayo ni uadilifu zaidi? Hili limekaaje?
Kufanya raddi katika hali ya kufundisha umma pale mtu anapokuwa ametangaza batili, unaona, lazima ifanyike kuweka vizuri jamii kwamba ili kwa mujibu wa kitabu na sunna na ufahamu wa wema waliotangulia, hili ni hivi. Lakini kama raddi itakuwa ni baina ya wale watu ambao wana itikadi moja, hii ni jambo ambalo kwa hakika halipendezi, ni madhumumu. Hili sheria hailipendi. Ni suala ambalo labda mngeitana pembeni, mkazungumza, mkaelekezana, alafu mkatoka na kauli moja, na mtu anakuwa mwadilifu kwamba pale unapoonekana umekosea, mfano usije ukaonekana kwamba wewe una kiburi au una jeuri. Ni watu wanaitana kwa sababu adinu nasiha, kama ilivyokuja dini kunasihiana kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kitabu cha Allah, kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa ajili ya watu wote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo mtu anayetakiwa kuwa namba moja katika mlango wa nasaha ni dai. Anapomuona dai mwenzake kaenda ndivyo sivyo, na anajua na ana itikadi kama yeye, basi asichukue fursa ya kwenda kwenye vyombo au kujirekodi na kuanza kufanya nini, kuanza kumradi mwenzake kwa kitu ambacho angeweza kumuita mwenzake na kumuonyesha kwamba bwana, hapo umepita hapa, hapa ni hivi. Huyu mtu baadaye kama umemwendea vizuri ataelewa na atafanya islah na jambo litakwenda. Kwa hiyo hizi radi zinakuja, naweza nikasema ni kwa sababu ya watu kujikweza kwamba mimi namzidi fulani, nitaonekana lini namzidi? Ni pale ambapo utaona mapungufu yake na kwenda kuamua kuyaweka wazi kwa njia za kutumia ilmu, lakini huku namdhalilisha, kumuonyesha kwamba si chochote si lolote katika jamii. Na ndilo jambo ambalo limetuvaa sehemu kubwa, kwamba watu wanafika mahala kwamba hata ile nia ya usomaji saa nyingine ukiichunguza inakuwa si kwa ajili ya kufanya da'wa lillah, inakuwa ni kwamba ni kwa sababu ya fulani na mimi nionekane. Sasa nitajulikanaje? Inakuja kama kaida ya Waarabu kwamba khalif tu'raf, nenda kinyume ujulikane. Miongoni mwa vitu vya kwenda kinyume ni kufanya radi kila mara, ukiona hiki tayari umefanya radi. Lakini sisi kanuni tuliyopewa na Mtume ni maneno ni dhannu, unaona, bil mu'minina khaira, mdhanie muumini. Hii ni amri Mtume anatuambia sisi tuwadhanie waumini khairi. Sasa mwenzako ni mwanadawa, unamjua na hakupinda katika dawa wala haribu dawa, ni dawa tu ahla sunna wal jamaa, ni mtu wa aqida, lakini hakunyooka, ni binadamu, kila binadamu ana zalati zake. Na ndio maana hapa nasema tuwe waadilifu, kwa sababu kila aliyejitahidi kumtoa mwenzake tongotongo naye anazo za kutosha, au huyo ana tongotongo yeye ana banzi. Sababu ni masala ya kawaida kwamba mtu, nimeleta mfano kama kule mwanzo wa masala ya miasasa. Leo miasasa imekuwa mingi. Sasa tunajiuliza leo hawa wanatupa hoja gani? Wakati ule walisema huu ni uhizbi. Sasa maana hizbi si ni chama. Sasa leo yule yule aliyesema hii ni hizbia, unaona, naye ana hizbi tayari. Sasa yake inakuwaje bora, ya mwingine haiwi bora, wakati mwenzake naye alikuwa na hizbi lakini inatangaza sunna. Kwa hiyo unakuta watu ule uadilifu, hata unapoingia katika mitandao ya mashekhe wakubwa unakuta mtu mpaka anapindisha hata zile kauli zenyewe za wana wa chuoni, kukosa uadilifu, kwa sababu ile nafsi yake imemvuta kutaka kutetea chake, anapata shuha ile yani kupendelea sana nafsi yake kuliko inavyotakiwa, ya ubinafsi, anania.
Ubinafsi ulipitiliza.
Sasa hii inabidi iondoke, kwa sababu tumche Allah. Hii ni dini ya Allah, wallahi alazim, hii ni dini ya Allah.
Naam.
Sisi tukitia ujanja wetu tukatumia yani ikawa ile ilmu uliyokuwa nayo ndio unayoificha kuitumia, yani unaifanya kama ni kinga, lakini utoe yale ulionayo kwa ajili ya Bwana Rajabu Msami, kwa ajili ya bwana fulani na alani. Hili ni jambo la hatari mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndio nasema tumche Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo nalisema linatokea kwa sababu ya ima watu Allah ndiye anajua, Allahu aalam, kujionyesha wao ni bora zaidi kuliko wengine, kuonyesha wengine hawakusoma isipokuwa wao ndio wasomi, lakini wawe waadilifu, kwamba mtu unapotaka kuzungumza kitu fulani, basi umekuwa mwadilifu, umemfuatilia mwenzako kaenda kinyume, basi nenda naye vizuri au hata muelekeze. Na ndio naona hata Imam Shafi katika moja ya maneno yake mazuri katika mlango wa nasaha anasema, mimi mtu akininasihi amama aljamahir, amama nnas, huyu hajaninasihi, kanifedhehi. Lakini mtu akiniita pembeni, moja mbili tatu, hii ndio nasaha. Kwa hiyo kama kweli sisi ni watu wa dawa, ni watu tunataka kitabu na sunna kitamalaki katika jamii ya wanadamu, watu wajue, lazima tutangulize uadilifu na huruma kati yetu. Na ndio naona Allah tabaraka wa taala alipokuwa akisema kwamba Muhammadur Rasulullah, anatutangazia Allah wazi kwamba Muhammad ni mtume wa Allah tabaraka wa taala.
Wallah. Naam.
Allah ni kauli yake, lakini anasema walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye. Sasa sisi ni watu wa da'wa, Muhammad ndiye mtume wetu, tunarithi, tuko pamoja na mtume. Sisi tunatakiwa tuwe ashidau ala al-kuffari, tuwe wakali katika wale wanaopinga sheria, lakini ruhamau bainahum, bainana, lazima tuhurumiane. Sasa hivi vikikosekana, dawa haiwezi kuwa na natija, kwa sababu Allah tabaraka wa taala saa zote yeye anaangalia nini? Anaangalia nia.
Naangalia.
Kama nia sio bora, hata kama mngesoma kuliko hao ambao wametangulia, na wakati hatuwezi hilo, basi hatuwezi. Kwa hiyo tupite kwenye mapito waliopita wale waliomuona mtume, na mtume alikuwaje sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kilichojificha, yeye ndiye mwalimu wa dawa, na dawa hii ikafundishwa kutoka mbinguni, na anaelekezwa pita hapa hapa, usipite, na yeye akafundisha, aliwafundisha wakafundisha. Kwa hiyo tuna haja ya sisi kufanya juhudi, hata kama mapenzi yamekuzingira, yamekugubika, yaweke pembeni, ufanye uadilifu.
Shekhe, mara nyingi hizi radi nilizokueleza, rudud nyingi zimekuwa na zao.
Ndio sawa.
Miongoni mwa mazao yake ni kuwa na makundi makubwa.
Naam,
Yaani mimi nimezungumza, shekhe umeniradi, mimi ni shekhe pia labda nimezungumza jambo ukaniradi, nilivyoona umeniradi na mimi nikakuradi, tukaradiana hivyo.
naam,
Kwa hiyo kuna watu katika wasikilizaji, katika wanafunzi, katika watu ambao tulikusudia kuwalingania, watajigawa kulingana na
zile radi zetu.
wewe unachokisema. Kuna watu watabaki na wewe na mimi, kuna watu watabaki na mimi, ambazo hizi sasa haya makundi na kuendelea zaidi kwa ukuradi kumepelekea vitu kama munakasha ambavyo ni vitu vipo na hususan katika siku za karibuni vimefanyika.
Tayeb.
Tunafahamu kwa wafuatiliaji wote wa vyombo vya habari, vyombo vya habari vya mtandao, kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Tunafahamu hali ilivyo. Hii minakasha kwa sura ambayo inafanyika, tunaweza tukaiweka kuwa ni dawa yenye uadilifu.
Allahu a'lam, kwa sababu inategemea na mwenye kufanya hicho, lakini sisi siku zote tunahukumu dhahiri ya mtu na kile kinachonakishiwa kikoje katika jamii na uelewa wake.
Na na
Kama hiki ni kitu ambacho kina mashaka na hakina dalili za wazi, sasa watu wanataka kuonyesha watu dalili za wazi katika masala fulani ambayo yametokea katika jambo hilo, tunadhania kheri, lakini na huyu anayefanya munakasha hata kama yuko upande wa haki, lazima naye afanye adala kwenye baadhi ya mazungumzo yake, kuwe na adabu za katika adabu za mazungumzo, huruma ya yule ambaye anaona hajui, awe na hamu, anamuomba Mola naye ajue.
na na
Kwa hiyo minakasha ambayo inaweza kuwa inanakishi kitu ambacho moja kwa moja ni kitu, kwa mfano kunakuwa kuna ile tuseme hii ni sunna na hii ni bid'a mfano.
na
Sasa mtu anataka aeleze hii ndiyo sunna kwa dalili moja mbili tatu, lakini hii ni jambo limekuwepo, watu wamelizoea la muda mrefu, lina miaka mingi, lakini halina pashiko. Sasa inabidi hapa watu wanakish kusaidia umma pale ambapo umma unaweza ukawa unadhani kile ambacho kipo ni dini, kumbe si dini.
na
Sasa mtu anakuja na hoja nzuri za kuonyesha kwa moja mbili tatu, hiki kitu sio dini, na kwa huyu labda anatakiwa aonyeshe hiki kitu ni dini, lakini akawa yeye labda hana kauli zile zilizokuwa wazi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Sasa watu watapima Wale wanaosikiliza, kwa sababu Allah kajalia watu kuwa na utambuzi kwamba kweli hili jambo liko hivi na nitakwenda hivi.
na
Na minakasha imekuwepo, sio leo tu, sio kwa suala kama ile ambalo niligusia la juzi.
Naam.
Mimi nimeshuhudia nyuma mashekhe wetu wakinakishi katika suala zima la mambo ya kufunga na Ramadhani.
Kabisa kabisa kabisa. Naam.
Ni jambo ambalo limetetwa siku nyingi, unaona, lakini kadri muda unavyokwenda, alhamdulillah, katika kunakishiana na zile adabu zinakwenda, watu wanaenda kuona, na hasa ulivyosema mitandao, vyombo vya habari, kadiri vinavyokuwa, kwa sababu hata nadhani ndio misemo ya wanawachuoni waliotangulia kwamba ili jambo la mfano wa mambo ya muandamo linaleta makindano kwa waumini wazama kulingana na kutofika habari kutoka sehemu kwenda sehemu kwa haraka.
Sana.
Lakini itakapofika kwamba zama zitafika watu wanaweza kufanya nini? Kuwasiliana kwa haraka, jambo hili litakuwa jepesi. Kwa hiyo ni jambo la kumwomba Allah tabaraka wa taala kwamba watu wanaoingia katika minakasha kwanza wamche Mola tabaraka wa taala, lakini pili na nia zao, kwa sababu mtu akishamcha Mola bila shaka nia yake itakuwa ni njema. Kwa hiyo minakasha ikiwa ni kulenga kuongoza watu, kuonyesha hiki ni sawa, hiki si sawa, kwa mujibu wa kitabu na sunna na uelewa wa wema waliotangulia, huyu sio kosa. Lakini inapokuwa katika mlango wa jitihada ambazo tumeleta mifano yake, mifano kama hiyo ya picha inaweza ikawa na nasi kama ndio msingi, lakini wanawachuoni wenyewe ambao ni rabbani wanaotegemewa duniani, ili jambo wamelionaje?
Naam. Naam.
Sasa lazima si turudi kwao, wale wameonaje, na je, walipoliona wamekindana makindano ya kuachana, makindano ya kutengana? Wallahi shekhe, inafika mahala kwenye misimamo hii ya ijtihadi, kuna watu watoleani salamu, kuna watu wameama mpaka misikiti, watu wanaitana majina ya ajabu, mtu anamuita mwenzake jina ambalo halifai. Lakini haya yote yanatungwa kwa sababu ya kukosa ule uadilifu, kwamba mimi nimekwisha kuwa dai, nafuatilia jambo fulani, mashekhe katika hili wamesema hivi, maulama wetu, basi mimi nitabaki na msimamo kwamba kunywa kwenye kikombe sawa, huyu anasema mimi nitakunywa kwenye gilasi.
Naam.
Wanawachuoni wanasemaje? Atakaye kunywa kwenye kikombe sawa na kwenye gilasi sawa, hakuna magomvi.
Sasa.
Wewe acha kunywa kwenye kikombe, lakini atakayekunywa kwenye gilasi usimshambulie. Kwa hiyo vitu kama hivi ndivyo ninavyotaka niviseme.
Sawa sawa. Vijana wengi wamekuwa wakihusishwa zaidi wao katika mashambulizi kuliko watu wazima. Yaani mashekhe wengi ambao ni vijana ndio wamekuwa wakitajwa zaidi kutoka nje ya maadili ya dawa, yaani kushambulia zaidi, na imekuwa mara nyingi ukiambiwa mnatukana mashekhe zenu, kwa maana ya kwamba pengine vijana hawa ambao wamekuwa wakishambulia au wakifanya raddi kwa mashekhe labda katika njia ambazo si sahihi, kauli ambazo si sahihi, lugha ambazo si nzuri, pengine wanafanya hivyo kwa mashekhe zao ambao kwa namna moja au nyingine walisoma kwao na vitu kama hivyo.
Tayeb.
Kwa maana vijana wamekuwa wakihusishwa sana na kukosa maadili katika dawa. Kwa uzoefu wako shekhe na kwa umri wako, unadhani hili kwanza ukilitazama ni kweli kwamba vijana ndio walioteleza zaidi kuliko mashekhe ambao umri kidogo umesonga? Na kama ni hivyo, kwa nini imekuwa hivyo? Nini kwa maono yako imekuwa ni sababu ya vijana kuteleza zaidi kuliko mashekhe wenye umri uliosonga?
Naam, tunashukuru kwamba dini, kuna watu ambao wamekuwa na hamasa ya kuisoma dini, lakini kuna kitu kinakosa kabla.
Naam.
Watu wengi wanaoamua kusoma dini saa nyingine akhlaqi zao, kwa sababu hata wenyewe watu kwamba ilmu hii inatufanya kutambua mtu tabia yake.
Naam.
Kama mtu ni mkorofi, akisoma atatumia ilmu kufanya ukorofi zaidi. Kama ni mtu mwema, ilmu yake itamfanya kuwa mwema zaidi. Kwa hiyo ilmu inakuwa kama ni pazia ama ni kama kichaka cha mtu. Kwa hiyo hii tabia imekuja kwa sababu wasomi wanaoingia kwenye kusoma dini hawana malezi. Ni ile pale Allah alipompa mtu ilham kwamba sasa wacha nisome. Sasa anaposoma tabia yake aliyokuwa nayo ya asili ambayo haikupata malezi kabla, basi anaiingiza kwenye dawa.
Ya asili. Naam.
Sasa akiingiza, na wale wanafunzi watakaokuja kumfuata wanadhani ndio hasa hiyo ndio dawa, kumbe ni makosa. Sasa wanawachuoni wetu waliotangulia, nilikuwa nasoma kisa kimoja, nadhani ni ndani katika ya mji wa Iraq kama sikosei, kulikuwa kuna mwanawachuoni zama zake, yeye wanasema alikuwa kafuga mbwa wengi tu.
Naam.
Sasa msimu unapokuja watu kuja kusoma, yeye anaachia mbwa wake wale.
Sasa kadiri anavyowaachia wale watu wanatoka mbio, mbwa wanawafukuza, basi inakwenda. Walikuwa labda 200, yaani ana siku zake ameziwekea mipaka, labda siku 10 atakuwa anaachia mbwa mpaka yule wa mwisho au wale wa mwisho wawili watatu ambao wamevumilia ile hali
Kwamba kila siku pamoja na mbwa kuachiwa, kila siku wanakuja.
anakuja, basi anaona hawa ndio wanafaa, wana shida ya ilmu, na kama wamevumilia hizi fujo za kutaka kung'atwa na wako tayari.
Naam. Hawa kweli wana shida na ilmu. Basi wako tayari kuvumilia mengi ili wapate elimu.
Lakini lengo ni katika mlango wa nini? Wa kuangalia akhlaq. Kwa hiyo wanawachuoni wa zamani walifika mahala mtu akimwona hana tabia njema wanamnyima hata ilmu. Kwa hiyo miongoni mwa wimbi hili linalojitokeza, mashallah, watu wamekaa vitako wanaojitahidi kutaka kusoma, lakini zile tabia zao ambazo hazikupata malezi, kujua kwamba mkubwa ana haki gani. Mkubwa vyovyote atakavyokuwa mkubwa, hata kama ni hajui vizuri dini, naweza kumwendeaje? Kwa sababu hata Ali katuambia kalimu nnasa biqadri uqulihim, zungumza na watu kulingana na akili zao. Sasa ujue akili zao, huyu ni mtu mzima, huyu umri ni wa kaka, huyu ni umri wa baba, huyu ni umri wa mama, huyu ni umri wa dada, lakini huyu ni umri wangu, naweza kuzungumza naye vipi? Hata haya Mtume kayafanya sallallahu alaihi wasallam.
Wa alayhi salam.
Alikuwa akiheshimu mpaka watu ambao hawamwamini Allah tabaraka wa taala, lakini wana utawala. Na ndio unaona hata katika mlango wetu wa masala ya imara haturuhusiwi sisi ahla sunna wal jamaa kuanzisha nizaa yoyote juu ya kiongozi, mpaka Mtume anasema hata akikupiga mpaka akala na mali yako, alaikum assamu wa taa, ni juu yenu usikivu na utiifu.
Naam.
Yani kakupiga na mali kachukua, lakini ni kiongozi. Na hata mfano huo ni Imamu Sunna, Imamu Ahmad rahmatullah alayhi, amefungwa akachapwa sana gerezani, wanawachuoni wanajua hilo, lakini akiulizwa kiongozi anasema huyu ni amiri wangu, ni kiongozi wangu, ndio akuwa kampa mateso muda mrefu na hakutoka katika toa.
Naam.
Sasa sisi tunatoka kwenye toa kwa maneno tu, au Sheikh kasema hivi, tayari umekwisha toka, umeshafanya radi.
Toka.
Hapa asili yake ni kukosa yale malezi. Kila mtu akiwepo yuko, kwa mfano kama Dar es Salaam, mashallah, ni mji una mashekhe wengi, Allah wahifadhi, wanafanya kazi kubwa. Sasa kijana kaingia mjini, kasikiliza mara mbili mara tatu, hamu imempata, kumbe alikotoka hana makuzi mazuri ya kujua watu wazima wanakwendaje, anaingia kusoma na Allah anampa taufiki, ilmu anaijua, anaipata.
Naam.
Matokeo yake anakosa hata zile uslubu za namna ya kuzungumza na watu. Kwa hiyo hili ni wimbi lililovamia katika dawa, kwamba wameingia watu ni Waislamu lakini hawakupata malezi bora. Kwa hiyo ndio unaona akhlaq, hata Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kitu kitakachoingiza watu wengi peponi ni vitu viwili, taqwa Allah wa husnul khuluq, ucha Mungu.
Naam. Na tabia njema.
Na unaona hata katika mlango wa kuoa, idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Mtume amesema dini na tabia, mpeni mke huyu. Kama mtafanya hivyo, takun fitnatun wa fasadun kabir, au katika riwaya fasadun arid. Lakini takwa na nini na tabia ndio kitu kinachomfanya mtu aoe. Sawa. Sasa angalia leo tunafanya hayo akhlaq. Kwa hiyo akhlaq ilipokosa ikavamiwa, kila kitu mtu anaweza kuvamia. Kwa hiyo mtu ile tabia yake ya kupayuka, tabia yake ya dharau, tabia yake yoyote, kibri, sasa ameingia dini na kwa ikumsaidia.
Kibri.
Ndio maana mimi nikasema nachagua hii mada kuihusia nafsi yangu na wanaonisikiliza, kwamba si kwamba mimi ni mjuzi kuliko wale ambao hawakuja kuzungumza hapa.
Naam.
Nawakumbusha wallahi lillah kwamba tuwe waadilifu, hata kama Allah tabaraka wa taala, watatusomea hii aya kidogo.
Naam.
Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu qawamina bilqist, kuweni, ni amri anatuamrisha qawamina.
Naam.
Na wanasema wanawachuoni hii qawamina imekuja kwa sighatu almubalagha, kwamba ni Allah anatuamrisha kuonyesha kwamba tuwe ni wasimamizi kwa ajili ya Allah, kusimamia uadilifu, walau ala anfusikum, huo uadilifu hata kama unahusu nafsi yako, kwamba wewe ndio umekosea, ifike mahala ukubali. Na hapa kuna visa vingi vizuri, lakini muda huenda labda si rafiki, lakini tutavigusa kwa faida.
Naam, tunaweza tukakigusa kimoja kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji wetu.
Angalia masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, tutawagusa wote kwa pamoja.
Naam.
Kuna sahabia na sahaba, mwanamke na mwanaume.
Kabisa.
Mlango wa zinaa, Unajua ulivyokuwa mgumu. Na hukumu ya sheria inatuambia hawa watu ni mambo matatu au manne kumjua mzinzi.
Sana.
Moja, mpaka mumuone, na sharti muwe wanne, sio wawili kuita wawili au watatu kuita wanne, wote muwepo.
Kuita pamoja.
Hiki ni kitu nadhani tangu Allah ameweka hukumu hii hakijawahi kutokea watu wanne kushuhudia kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Allah analinda, angalia Allah anavyolinda heshima za waja wake. Ndio hiyo uadilifu unapokwenda. Allah alikuwa ni mwadilifu kuliko chochote, ni mwadilifu sana Allah tabaraka wa taala. Lakini la pili ni mtu kujisema mimi nimezini. Sasa hapa ndipo tunapata hapa walau ala anfusikum, yule mwanamke aliyetoka Juhaina, unaona anakuja mwenyewe kwa mtume mguu mosi mguu, anamwambia mimi mimba hii ni ya zinaa. Usi uadilifu wa kawaida, ilikuwa juu ya nafsi yake. Na mtume anasema amemrudisha awamu kwa awamu. Baadhi ya ulama wanasema ilikuwa ni kama anampa udhuru asirudi, lakini alikwenda na kurudi mpaka akafanyiwa hadi.
Lakini bado alikuwa akirudi.
Unaona, huu ni uadilifu wa hali ya juu wa nafsi ya mtu. Lakini hata Malik, Maiz ibn Malik radhiyallahu anhu, naye alikwenda kwa mtume, inni zanaitu ya Rasulullah. Mtume anamwambia amajnunu anta, wewe ni mwenda wazimu? Maana najua hukumu hii, mtu ambaye si mwenda wazimu hawezi kujiingiza kwenye hadi kama hii. Lakini Maiz kila mtume alivyosema alionekana kwamba yuko salama. Na riwaya zinasema mtume alitoa wafatilizi kufuatilia habari za Maiz, aliwahi kuwa mwenda wazimu? Watu wanasema huyu hajawahi, ni mtu salama. Hukumu ikasimama. Huu ni uadilifu juu ya nafsi, sawa. Lakini Allah tabaraka wa taala kuishia hapo, awil walidain, hauko wazazi wawili. Na hapa ndipo kuna ugumu sana.
Mno.
Yani adala inakwenda kwamba hata kama ni baba
Au mama.
au ni mama, si ndio wazazi wawili hawa? Kuna kitu kama hicho baada ya Allah, si wazazi wawili?
Na kabisa.
Waabudullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsan. Lakini katika kufanya ihsani, hata kama wao ndio wana makosa, na wewe unatakiwa kutamka lile jambo, wewe usipelekewe kwamba ni wazazi wawili, ulitamke.
Naam.
Na hili ndilo gumu, kwamba kweli mtu ametoa hukumu ya kwamba baba kaiba kweli, mama kafanya hivi, ili hukumu isimame juu yake.
Mama kaiba kweli.
Jambo hili ni adhimu, na hili ndio naliona kwa aminu hadhihi al-umma, mwaminifu wa umma huu si sahaba Abu Ubaida.
Naam.
Abu Ubaida alimemkata babake shingo katika vita vya Uhud, kama sikosei, vya Badr, kama sijakosea, vya Badr. Alimkata baba yake Al-Jarrah. Kwa sababu gani? Yeye huyu amesilimu, huyu hakusilimu. Na hivi vita vya Badri na Uhud ni vita vya kabila moja. Hawa wamehamia Madina, au wamebaki Maka, wote ni Makuraishi. Au wamekubali la ilaha illa Allah, au wamekataa la ilaha illa Allah.
Hawaja. Naam.
Kwa hiyo vita ilipokuwa inasimama ni ya udugu, ni Rajabu anagombana na ndugu yake kabisa wa damu.
Ya Makuraishi wote kabisa.
Rajabu anagombana na baba yake. Lakini angalia hapa ilipofika awili wale ule uadilifu, Abu Ubaida alimkata baba yake shingo na watu wakamlaumu. Allah akashusha aya katika surati Al-Mujadila, la tajidu qauman yu'minuna billah wal yawmil akhir, sawa, yuwaduna man hada Allah walau kanu abaahum. Hapo wanasema walau kanu aba, ilikuwa ni Abu Ubaida. Allah anamtakasa. Kwa hiyo alifanya uadilifu kwa kumtoa baba yake shingo, lakini mzazi ni kitu cha mchezo. Kwa hiyo Allah hakuishia hapo, wal aqrabina, au mtu wa karaba, jamaa yako. Allah anataka uwe mwadilifu. Tena sema iyakun ghaniyan, hata kama huyo unatakiwa kumtolea ushahidi ni tajiri, usikupelekea utajiri wake, ima atakupa chochote katika ndururu, useme nitapata faida, umtetee au
Kandamizi.
umkandamize kwa sababu si tajiri, kwa sababu ina yenyewe ilipo. Kuna watu katika jamii hawapendi wenye nacho.
Kabisa.
Sasa akipatwa tatizo, hapa ndio penyewe.
Ndio penyewe.
Kama haki unaijua isikupelekee kufanya kinyume. Au faqiran, au mtu ni mnyonge. Sasa ukasema huyu ni fakiri bwana, wacha tumhurumie.
Atafanya nini bwana?
Atafanya nini? Wacha tumtetee. Amekosea na ufakiri wake, aambiwe kakosea. Uislamu umekwenda hapo. Sawa? Na Allah akasema fallahu aula bihima, Allah ndiye mbora wa hawa wote, ni mbora wa tajiri, ni mbora wa mafakiri.
Na mbora wa
Kwa hiyo Allah anataka uadilifu. Fala tattabi'u alhawa an ta'dilu, msifate matamanio yenu katika nini? Jambo la uadilifu.
uadilifu.
Kwa hiyo hapa mtu wa da'wa ndio anatakiwa kuwa bora zaidi, kwamba bwana mimi namchukia shekhe namba fulani namchukia, lakini kwenye hili kasema sawa, au hivi ilivyokwenda ni uadilifu wa hili, isikupelekee ile chuki yako.
Kama alivyosema tena Allah kwenye aya nyingine kuitia nguvu hii, Suratu Maida aya namba 8, Allah sema ya ayyuhalladhina amanu, imekuja hivyo hivyo, kunu qawamina lillahi shuhadaa bilqisti, kwamba simamieni enyi mlioamini. Sasa waumini kuliko wenye kufanya dawa ni kina nani? Watu wa dawa ndio waumini namba moja, ndio wanaomjua Mola.
Naam.
Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Na hapa wanaochuoni sio ulama katika mambo ya dunia, ulama fi dini, mtu anajua Mola anasema nini, Mtume anasema nini. Hata kama una kitu umekificha kwa ajili ya fulani, lakini haki ni yake. Sema mimi, kama alivyosema Abdullah bin Rawaha kumwambia Yahudi, wewe ni Yahudi, nachukia Mayahudi kuliko kitu chochote, lakini kwenye haki yako siwezi kupinda.
Nawachukia.
Kwa hiyo ninachosema kwa watu wa dawa, hili jambo waliangalia na tumuogope Mola juu ya aya hizi zilivyokuja. Na Allah akaenda akasema, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kwa hiyo hata ukiwa mtu wa dawa ukikosa uadilifu kwa ndugu yako dai, ukawa unaweza kutenga muda kumsema na kumdhalilisha, saa nyingine mingine unayosema si ya kweli, wala huwezi kutoa ushahidi tu, unayapandikiza watu ili watu wamuone mwenzako hana maana, waone dawa ya mwenzako haina maana. Ujue kwamba Allah tabaraka wa taala atakuuliza, kwa sababu utakuwa umetoka katika ucha Mungu. Isikupelekeeni chuki zenu mlizonazo, kutokuweni waadilifu. Fanyeni uadilifu, kwa sababu uadilifu huwa aqrabu littaqwa, ndio unaofanya mtu kuwa karibu sana na ucha Mungu. Kwa hiyo mtu akikosa uadilifu, hata ucha Mungu wake ni mimi ni yule, una mashaka. Uadilifu wa mtu ndio unamfanya mtu kuwa ni mcha Mungu, kwa sababu anaweza nafsi yake kusema hapa imekosea na akakubali makosa yake. Huyu ni mzazi wangu kakosea, akasema amekosea, akafanya, akatoa ushahidi wa kweli. Huyu ni rafiki yangu, swahiba wangu kipenzi, al-aziz kabisa huyu, lakini kakosea, akasema kakosea. Kwa hiyo mimi ninachotaka niseme na shakiza katika kipindi hichi, ndugu yangu Sheikh Rajab, kwamba Waislamu, watu wa dawa, tujipambe na hilo katika masala ambayo ni ya ijtihad. Muislamu dai usimame mbele ya watu uambie, jamani, kwa zama zetu hizi maulama wetu tunaowataja sana ni Sheikh Al-Albani kasema hivi, lakini Sheikh Bin Baz kasema hivi, Sheikh Uthaymeen kasema hivi. Na huu mimi Sheikh nimeshuhudia, nitakurudisha nyuma kidogo, watu wanachangukana hata katika haia ya sala, watu wanachangukana sababu ni jitihadi imetumika.
Naam. Du. Subhanallah.
Hadithi iko ya kuonyesha mtu mahali pasema kwamba mtu akirukui akirudi arudi kama alivyokuwa.
Naam.
Hapa kukawa na uelewa wana wachuoni, kuna wale ambao wanarudisha mikono kifuani, kuna ambao hawarudishi. Nimeona baadhi ya maeneo kwenye kupita kwenye dawa watu na hilo linataka kuwafanya watenge na misikiti. Kwa aya kutanguliza kati ya magoti kwenda kusujudu au kutanguliza mikono.
Au mikono. Naam.
Jambo hili limeleta yani makindano na maneno ya ajabu. Yeye kama amemuelewa Imam al-Albani anavyosema, basi anaona aliyemuelewa Ibn Uthaymeen ajali. Lakini ukimsikia baadaye anazungumza, anakuambia Uthaymeen ni ulama sunna, ni katika ulama wa sunna.
Au anaweza akamtumia katika swala jambo jingine la kifiqhi.
Sasa pale ambalo anaona lina kwenda kama anavyotaka, pale ambayo linakwenda kinyume.
Naam.
Sasa mimi nasema tuwe waadilifu, hawa ni wanachuoni wetu na sisi ahla sunna wal jamaa.
Anamweka kando.
Basi katika hiyo miono, na imekuwepo na itaendelea kuwepo ila qiyami saa. Kinachotakiwa ni uadilifu. Kwa nini isiwepo wakati leo tunaona kuna madhahibu al-arba, madhehebu manne? Je, wewe unaweza ukatoa maneno kama ni mwana wa chuoni au dai ukasema wewe kama unampenda Imam Shafi'i, Imam Maliki hana maana? Unaweza ukatoa maneno mbele ya watu sema Imam Ahmad Hanbali hana maana. Unaweza ukasema Imamu Abu Hanifa hana maana. Kwa hiyo hii ndio nasema kwamba tuwe waadilifu. Wewe ukimpenda Uthaymeen, na ndio ule msemo wa mmoja katika watu niliwahi kumuona anasema katika wanadawa kwamba hata shekhe ukimpenda huwezi kumwenea mwili wote, kwa sababu mashekhe nao wanateleza kama kambale. Kuna kitu ambacho utakwenda naye na kingine utakwenda nacho, huwezi kwenda naye katika yote.
Kuna sehemu. Naam.
Akaleta mfano mzuri wa Imamu al-Albani rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, kwenye msimamo wake kwenye mlango wa niqab, Yeye anaona niqabu si wajibu kulingana na mazingira aliyokuwa akiishi. Ipo mtu akivaa sawa, lakini isiwajibishwe. Lakini kauli ya wale wachuoni wengi wanaona ni wajibu kwamba lazima mwanamke wa mtu hawezi kutoka uso ukiwa wazi, sababu uso ni sehemu ya uchi. Sasa haya, wewe unayempenda mfano Imam Al-Albani rahmatullah alayhi na unapenda niqab, unasemaje hapo? Kwa hiyo inabidi utawakaf. Hii ni jitihada yake mwanachuoni huyu, na Allah amemjalia, amefanya makubwa. Mimi binafsi wallahi sina taasubi kwa mwanachuoni yoyote wa ahla sunna wal jamaa, na sina taasubi mpaka hata kwa mashekhe zangu wa nchi hii, alimradi wote ni mashekhe wa ahla sunna wal jamaa.
Wala sunna.
Huu ni moyo wangu, mimi nakueleza, Allah ni shahidi aliyeshika nafsi yangu.
Naam.
Mimi mashekhe zangu wote nawapenda, mashekhe wote nawaheshimu na juhudi zao, lakini mimi naamini hakuna mwanadamu asiyekuwa na zallati.
Kabisa.
Sasa ukijua hilo kwanza, wewe wa fi anfusikum afala tubsirun, hii ni aya Allah anataka atujulishe katika min ayati, katika alama za kutuumba sisi, anataka ujirudi na wewe ujiangalie, ujue uwezo wa Allah kwako, lakini miongoni mwake ujue unaswibu na unakosea. Kwa hiyo ukijijua utakuwa mzuri kwamba na mimi ninakosea bana. Kwa hiyo usimrudishie mwenzako pale ambapo kukosea kwake, huku kunaangaliwa kuna mizani ya kitabu na sunna, ukawa sasa huyo hana maana, ni kumkandia. Hilo ndio jambo ambalo nilikuwa nalisemea kwamba namuomba Allah tabaraka wa taala atuongoze sote tuwe ni waadilifu, sababu huu uadilifu umeongozwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umeongozwa na Abu Bakari na Umar, umeongozwa na Uthmani, umeongozwa na Ali na sahaba wote kiram walikuwa ni waadilifu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Angalia, kuna kisa nilikuwa nakiangalia juzi, alikitoa shekhe wetu Dr. Islam, kisa maarufu katika suratu Nisai au Maida, sikosei aya hii iko wapi, ile kwamba fala wa rabbika la yu'minun, ile kwamba Allah anaapa kumwambia Mtume watu hawawezi kuwa na imani hata yuhakimuka fima shajara bainahum.
Naam.
Pale kuna kisa cha Zubairi ibn al-Awam na sahaba wa Kiansari katika suala la yale maji, kwamba alikuwa akipitia kwa Zubairi, anakinga yale maji sawa mpaka akijaa kwake, alafu ndio anaachia. Huyu mwenzake hataki hivyo, anataka maji yapite moja kwa moja, lakini huyu akifanya hivyo hatopata maji kunyosheleza shamba lake, kujaza vyombo vyake.
Naam.
Sasa yeye ndiye alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule Ansari. Mtume akamsikiliza na Abdallah ni Zubair radhiallahu anhu akaeleza kama ilivyo. Mtume basi akatoa hukumu kwamba wewe zuia maji, jaza vyombo vyako, alafu ukimaliza mfungulie mwenzio.
Yeah.
Ile jambo la kusema vile yule hakupenda, pale pale akamtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia unafanya hivyo kwa sababu ni mtoto wa shangazi lako, sababu Zubairi ni mtoto wa shangazi lake la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Mtume alikasirika sana mpaka akatoa hukumu nyingine, ambia zuia maji, jaza vyombo, nyosheleza shamba, alafu maji yarudishe. Allah ndiye akaleta aya kwamba fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka mwisho wa aya. Lakini tunajifunza nini? Kwamba aya masala ya makindano, masala ya miono yamekuwepo hata zama za hao masalafu wetu bora, na wao ni wanadamu kama sisi, wao ndio wawe role model wetu.
Kama sisi. Walifanyaje, waliishije?
Walifanyaje?
Na.
Kwa hiyo na wewe hata kama una jambo lako na fulani, hilo jambo liweke pembeni inapokuja haki yake, kwamba bwana hapa kasoma sawa, hapa kajitahidi, hapa. Na hata kama ikienda umezungumzia jambo la radi, kakosea jambo, ni vizuri, si mziko, ni vizuri kama mnaishi mji mmoja kumfuata kwenda kumwambia jambo hili kwa busara na kwa hikma, au akakupa ziada ya maneno na ziada ya ilmu kama atakuwa hilo jambo kalifanyia bahthi vizuri, au wewe umelifanyia bahthi kuliko yeye ukaenda na dalili mpaka mkarudi pamoja.
Naam.
Sisi ni ndugu, sisi ni watu tunataka Allah tuelekeze jamii. Sasa sisi wa kuelekeza jamii ikawa kama ni mipira, ni klabu, kwamba sasa ni ligi ndani ya nchi yetu, ni timu, kuna timu Simba, kuna timu Yanga, kuna timu Azam.
Ndio ni timu sasa.
Dini ya Allah itakwenda kweli?
Inakuwa mtihani. Inakuwa mtihani.
Kwa hiyo hilo ndio maana nasema tuwe ni waadilifu.
Sawa sawa, Sheikh Othman Issa Othman, tukushukuru sana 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 kwanza kwa mada hii nzuri ambayo tulikuwa tukiizungumza leo katika Ncha Kali Podcast, lakini kwa namna ulivyoifikisha pia tumwombe Allah ajalie maduati wote wakayafanyie kazi haya ambayo tumeweza kuyazungumza, na kama ambavyo ulitangulia kusema mwenyewe kuwa unakumbusha, si kwamba wewe ni mjuzi zaidi kuliko ya hao ambao wamekuwa wakitufuatilia.
Amin. Amin ya Rabb.
Shekhe, muda wetu umekimbia.
Tayyib.
Mwisho kabisa nikupe fursa kupitia Ncha Kali Podcast hii kwa wanaotazama na wanaotusikiliza uweze kutoa nasaha za mwisho kwa maduati, lakini pia kwa waumini na Waislamu kwa ujumla wake kuhusiana na swala zima la uadilifu hapa kwa ujumla kwenye mlango wa dawa, lakini pia uadilifu kwa ujumla wake.
Naam, uadilifu hasa Allah mwenyewe sifa yake ni mwadilifu. Yeye Allah aliyetuumba, yeye ni al-adil.
Na
Huwezi kuleta mfano wa uadilifu wa Mola. Kila kitu ambacho Allah kakiweka duniani kina uadilifu kabisa. Ingawa saa nyingine uadilifu sasa ndio ugumu wake, tunapouzungumza unaumiza watu wengi, kwamba Allah kakukadiria kadha. Sasa mtu kumdhania Mola wake kwamba ni mwadilifu kwenye hilo, huenda kuna kheri, na muumini lazima amdhanie Mola wake kheri. Huenda Allah kakufanya hivi ili aje akuinue hivi. Na ndio hata ule uelewa samani kidogo ilipokuja katika mlango, nilikuwa nasoma hiki kisa cha sahaba Abdullah ibn Ummi Maktum, wa man kana fi hadhihi a'ma wa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Yeye ile aya aliifanyisha kazi kwake kwa sababu alikuwa ni kipofu. Sasa Allah anazungumza kwamba atakayekuwa kipofu duniani basi na akhira atakuwa kipofu na amepotea njia. Yeye Abdullah akajinasibisha na hiyo aya, akaenda kwa Mtume. Mtume akamfanya akamwambia sio maana yake. Maana yake ni waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Uoni si wa macho haya, ni ule uoni unaotakiwa kuona sheria za Allah ukaacha. Usipoziona na ndio unaona Allah katangaza tena vita tayari, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi, kwamba tulishauandaa moto tayari kwa wengi katika majini na watu.
na binadamu
Kwa nini? Lahum qulubun, wana nyoyo, la yafqahuna biha. Hizi nyoyo wanatambua kwayo kwa mengine, lakini sheria za Allah hawazitambui. Kwa hiyo utambuzi sio kwa Allah, Allah anakuona una fiqhi. Lakini walahum ayunun, wana macho, la yubsiruna biha, hawaoni kwayo hayo macho. Allah akulenga kuona kikombe au mimi kumuona Bwana Rajabu, hapana. Hapa analenga kuona sheria zake.
sheria zake,
Lakini walahum adhanun la yasmauna biha, wana masikio wasikii kwayo. Kusikia huku sio kusikia kwa mimi kunisikia wewe au mimi kukusikia wewe na mwingine, sheria za Allah tabaraka wa taala.
kusikia sheria za Allah
Kwa hiyo hapa ndio maana naambiwa huyu Abdullah ibn Umm Maktum, hii aya haikuhusu upofu wako. Huu upofu uliolengwa ni upofu wa kuacha sheria za Allah. Kwa hiyo mwenye i'radha an dhikrillah, maisha yake ni ya dhiki, na siku ya kiyama atafufuliwa kuwa ni kipofu. Sasa mimi nachotaka niseme katika uadilifu ulioenea, tuwe ni waadilifu kuanzia kwenye nyanja za nyumbani, kwenye watoto tuwe waadilifu juu yao.
kwenye familia zetu. Naam,
Mtume ameonyesha hayo, muda sio kama ulivyosema, si rafiki, juu ya yule aliyetaka kumpa mmoja katika zawadi, na Mtume anamuuliza, je, una wengi?
naam,
Ambia na Mtume asema siwezi kushuhudia jauri mimi.
naam.
Uadilifu kwa wake, mwenye zaidi ya mmoja afanye adala, hata huyo mmoja amfanyie adala. Ndio Uislamu unavyotu, mpaka kwenye sehemu za kazi zetu, mpaka utawala. Leo ni mifano lazima tuiseme, ni uongozi, viongozi wetu lazima tufanye nini?
Uongozi.
Tuwaheshimu. Lakini mtu anafika mahala anamsingizia mpaka kiongozi wa nchi yake kitu ambacho hakufanya. Ni ukosefu wa malezi na uadilifu. Lazima ufanye sabri. Mimi huwa ninasema sisifu nchi hii, lakini kwa namna ninavyofanya udhoefu wa kutembea na kufanya hii nchi, Allah kaibariki sana, na tunamwomba Allah hizi baraka azitie, sababu hata anaowaweka katika utawala mara nyingi sehemu kubwa na uadilifu na upole na huruma kwa wanaowatawala.
Amin.
Lakini kuna sehemu huwezi kugusa neno juu ya kiongozi ukafikisha jioni, umekwisha kamatwa na kufungwa au umepewa adhabu nyingine. Lakini nchi mnaona kwa mfano kama kiongozi wetu uliona, ukiingia kwenye mitandao watu wamekosa nidhamu kwenye kukomenti, kwenye kuzungumza. Hii inaweza kukosa, yani adala ikiondoka, Allah anaweza kuondoa baraka. Kwa hiyo uadilifu ni kitu muhimu ninachohusia nafsi yangu na wenzangu kwenye nyanja nzima ya maisha, kwamba watu tuwe waadilifu, Allah atatufanyia baraka. Lakini anaweza kuziondoa baraka kwa sababu ya kukosa uadilifu.
Kosa uadilifu.
Na hilo ninamaliza kabisa. Leo Libya ni mfano. Watu wa nchi ile walikosa uadilifu juu ya kiongozi wao, Lakini angalia leo malipo yanayotokea katika nchi ya Libya, na huyu mtu hayuko duniani. Lakini angalia Iraq kwa Saddam, watu wameshirikiana na maadui kwa sababu ya neema iliyoko pale, uadilifu umekosa. Leo angalia Iraq inavyofanana. Leo angalia Sudani, mji bora, hata TV yetu simeanzia pale bana Sudani, lakini watu wamefanya fitna.
Naam, naam.
Leo mji unawaka moto, nchi inawaka moto. Ni Sudani ni katika nchi za elimu, wana walimu wetu wengi wamesoma Sudani kwa sababu nchi ilikuwa katika hali ya ubora lakini watu wamekosa uadilifu.
Naam.
Leo nchi haikaliki. Kwa hiyo na hili ni jambo nalisema kwa wananchi wote na Waislamu wao hasa, wafanye uadilifu katika maisha yao, Allah atatutilia baraka. Lakini tukijikwepesha, tukawa wajanja, tukaona na sisi kama ulivyosema mambo ya radi, kila kitu ambacho ukijui unataka ukisemee, kwa sababu kila kitu kina mwenye nacho. Wewe ni mwandishi wa habari, una kanuni zako, una sheria zako, umezisomea rasmi, lakini na mimi sijasoma habari, nataka kuwa kama wewe, wakati siku haiwezekani.
Naam. Inakuwa shida.
Na ndio unaona kauli ya pamoja kwamba idha usnida al-amru min ghairi ahliha fantadhiri saa. Mtume amezungumza kwamba jambo likiegemezwa kwa asiyekuwa mwenye nalo, subiri kiyama ndio kisimame, kwa sababu kutaharibika. Mtu si dereva unampa gari.
Lazima madhara yake yatakuwa ni makubwa sana.
Naam Sheikh.
Shukran sana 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 Sheikh Othman Issa Othman kwa kuweza kushiriki nasi leo katika Ncha Kali Podcast. Allah akulipe kila la kheri, na naomba Allah ajalie mazungumzo yetu haya yakawe chachu ya mabadiliko ya maduati waliokuwa wakifuatilia, lakini pia yakawe chachu ya mabadiliko ya kila ambaye amefuatilia na kuyasikiliza.
Amin. Amin.
Mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast, tulikuwa naye Sheikh Othman Issa Othman kama ambavyo tumeweza kumsikiliza kwa umakini mkubwa kama tulivyoshauri mwanzoni kabisa mwa kipindi hiki kuwa tutakachokuwa tunakizungumza leo ni cha msingi sana, hivyo tunaomba usikivu makini sana katika kufuatilia Ncha Kali Podcast ya leo. Bila shaka umeweza kuthibitisha yale ambayo niliyazungumza mwanzo kabla ya kuanza Ncha Kali Podcast hii ya leo. Baada ya kusema hayo, mimi naitwa Rajab Msami, narejea tena, nilikuwa naye Sheikh Othman Issa Othman. Hatuna la ziada. Kikubwa tu ni kusihi sana uendelee kufuatilia kwa ukaribu sana Ncha Kali Podcast na mfululizo wa podcast mbalimbali ambazo tumezifanya unaweza kuzipata kupitia katika platform zote za mitandao ya kijamii, na utatupata huko kama Africa Swahili, AD Plus Swahili, Africa Digital Swahili, AD Plus Swahili utatupata huko, na usiache kutufuata katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama AD Plus Swahili, YouTube, Instagram pamoja na Twitter. Asante sana, tukutakie siku njema, na tunakuaga kwa kusema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.